Na mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, natumai kwamba usalama salmini. Karibu kwenye taarifa za siku ya leo, leo ikiwa ni mnamo siku ya Jumamosi, mwezi ni wa Septemba mwaka ni wa 2022, na taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na kinara wa chama cha Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka. Sote tunafahamu kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja hapo jana alikita kambi katika eneo la Stone Athi katika kaunti ya Machakos. Na nataka kueleza nini hichi ambacho kilitokea, na tulifahamishwa kwamba alikwenda katika kaunti hiyo ili kuongoza mkutano ambao ulikuwa unatafuta viongozi mbalimbali ambao wangeweza kuwajibika katika bunge la kitaifa. Sasa kama huja subscribe, hakikisha kwamba umepiga subscription ili tuweze kusonga mbele pamoja. Swafi kama kini kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Odinga alilazimika kuahirisha shughuli ambayo ya kuzindua viongozi ambao watachukua nyadhifa mbalimbali bungeni baada ya mzozo kuhusiana na ugawanyikaji wa viti kuzuka, jinsi ambavyo taarifa zinaripoti. Nini baada ya mkutano wa siku nzima kule, jinsi ambavyo nilikuambia Stone Athi katika kaunti ya Machakos. Muungano huo ulisema jioni kwamba Ijumaa Septemba 16 kuwa utaweza kuweka wazi majina hayo kufikia siku ya Jumatatu ambayo ni kesho kutwa. Na kwa mujibu wa taarifa, mvutano ulizuka kwa wadhifa wa kiranja wa wachache katika bunge la Seneti, ambapo kinara wa Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka alisisitiza kwamba kiti hicho kitengewe chama chake. Hii ni kinyume na msimamo wa wanachama wengine ambao ni wa muungano wa Azimio la Umoja wanaosema kuwa kulikuwa na makubaliano kwa chama chenye wabunge wengi katika kitaifa kichukue voto ama katika seneti la bunge la kitaifa, huku vyama vingine vichukue unaibu. Kwa hivyo mzozo ukazuka pale wakati ambapo kinara wa chama cha Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka, wengi wanamuita kama Tikitiki Maji, alipowageuka na kusema kwamba kiti hicho lazima kipewe chama chake ambacho ni cha Wiper, lakini wale wengine wa ODM wakazua mtafaruku fulani. Wacha ni kuendeleze kwenda chini. Pia kuna mgawanyiko ndani ya chama cha ODM kuhusu nani atachukua wadhifa wa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Mbunge mteule ambaye ni John Mbadi ambaye mnamfahamu, Opiyo Wandayi wa Ugunja, na mwenzake wa Suna Mashariki ambaye ni Junet Mohamed, wote wanang'ang'ania kiti hicho na hakuna ambaye anataka kukiwachilia kirahisi hivyo. Mapema Ijumaa siku ya Septemba tarehe 16, naibu wa kinara wa chama cha ODM ambaye ni Wycliffe Oparanya ama ukipenda the former Kakamega governor aliongoza kikao cha ODM akijaribu kupata mwafaka kuhusiana na kiti hicho. Miongoni mwa waliokubaliana na ni mbunge wa Kitui ya Kati ambaye ni Makali Mulu wa Wiper kuchukua wadhifa wa naibu kiongozi na wengi, huku mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe akiwa kiranja wa wengi. Katika bunge la seneti ambalo ni la seneti la kitaifa, ODM inatarajiwa kuchukua wadhifa wa kiongozi wa wachache na Wiper kuchukua unaibu, swala ambalo Kalonzo Musyoka alilikana kabisa, yani hataki chama chake kipewe unaibu, ila tu anataka chama chake kipewe wadhifa huo, lakini kisije kikapewe unaibu. Seneta wa Homa Bay ambaye ni Moses Kajwang' ambaye ni wa chama cha ODM na mwenzake wa Jubilee anayejulikana kama Fatuma Dulo ni baadhi ya maseneta ambao wanang'ang'ania kiti hicho. Katibu mkuu wa ODM ambaye ni Edwin Sifuna, pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi, alikuwa amependekezwa kuchukua wadhifa wa kiranja wa wachache, lakini sasa Wiper inadai kiti hicho. Hivyo mtafaruku sasa hivi unaendelea katika muungano huo wa Azimio la Umoja, kinara huyo wa chama cha Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka akiendelea kuvuta kamba kwamba anataka kiti hicho. Wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili ambalo linazidi kusagaa kwenye mitandao ya kijamii? Toa mchango wako hapo kwenye comment section.
Na usisahau kusubscribe. Nitakuwa narejea na taarifa zingine ili nikujuze ni yapi ambayo yameweza kujiri.